Yes bana, inaonekana kuna namna ambavyo Mtalibani Halisi ameweza kuwatupia dongo Double Gang ama makamanda ukipenda, kwa sababu sasa hivi wa jamaa wanajiita makamanda. Walisema sasa hivi hiyo ndo branding ya kwao, yani wanajiita makamanda. Haina kesi bana, karibu sana kufahamishe the way ambavyo mshikaji inaonekana amewatupia dongo Double Gang kwenye ngoma mpya ya Simba Zee ambayo ameweza kushirikishwa. Sasa hii hapa ni Captain Nyota TV na mimi ni Captain Nyota. Sasa bana, kuna ngoma mpya ambayo inaitwa Homa ya Simba Zee, and of course bana imekuwa ikipigwa promo sana siku za nyuma hapo, na yes, tukawa tunaona mapicha picha mengi sana mtandaoni, Simba Zee, Mtalibani Halisi, watu mbalimbali wakiweza kuposti kwa mtandaoni wakisema kwamba bana ngoma hiyo itatoka, na ilitoka siku ya jana Jumamosi na leo hii ni Jumapili, na ngoma inaendelea kufanya vizuri sana, yani kwamba mshikaji anaopiga mwingi sana. Unajua popote ambapo anakanyaga Mtalibani Halisi bila shaka wanaopiga mwingi sana. Sasa bana, kwenye ngoma hiyo kuna line zile ambazo ameanza pale Mtalibani Halisi mshikaji akifanya ama akisema kwamba bana anaifanya na anaifanya tena ni kwa ajili ya donje, yani anaifanya ni kwa ajili ya kusaka ugali, yani ama kusaka pesa, vitu kama hivyo, na ni kipaji chake yeye anafanya ili mbele aweze kusonga. Akaongeza hapo mbele akisema kwamba bana anatamani sana pochi lake liwe bonge, yani akimaanisha kwamba yeye anatamani bana awe na pesa nyingi, mavumba kwa sana. Hicho ndio kitu ambacho anatamani. La sasa bana, hapo mbele kuna mstari ambao amesema kwamba ni one man army, hapagawi na magenge. Hapo ndipo ambapo tuna underline mstari mwekundu kabisa, ikionekana kwamba right now ni kwamba Mtalibani Halisi so siri ni kwamba mshikaji analinganishwa sana ama na kushindanishwa na makamanda pale. Kwa hiyo mshikaji akisema kwamba yeye hapagawi na magenge, na tukumbuke kwamba Double Gang ama makamanda wanafanya kazi kama kundi ama kama gang, ni kwamba huende ikawa mshikaji ameweza kuwarushia dongo kwamba bana, mimi sipagawi na nyinyi, mko gang, mimi ni one man army, lakini pia bado napiga mwingi sana mbele, nasonga, nafanya madoba, naenda nafanya madoba yanapeta, mimi ni mtoto wa street bana, mtoto wa mtaani, vitu kama hivyo. Sasa bana, ni mstari ambao bana haujaangaziwa kwa sana, lakini the way ambavyo pia mshikaji kabla hii ngoma kutoka siku ya jana Jumamosi, ni kwamba wiki jana hapo tuliona Mtalibani Halisi ameposti hiki kipande hapo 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 hapo, akagongelea na msumari hapo hapo akisema kwamba bana yeye ni one man army na hapagawi na magang, vitu kama hivyo. Sasa bana, mjadala mkubwa sana huko mtandaoni. Je, Mtalibani Halisi huende ikawa huo mstari ameutunga ni kwa ajili ya kwa attack Double Gang makamanda wenyewe, au inakuwa vipi, au ni ubunifu tu kwa the way ambavyo inajulikana kwamba pia mwenyewe alisema kwamba bana, acha nifanye mkazi mwenyewe kama one man army bana, sihitaji uongozi wowote kufanya nao kazi. Na tokea aseme hicho kitu bana, ni kwamba hatujamuona mshikaji akirudi nyuma ama kibackslide kwenye mziki wake. Badala yake tunaona mwamba anapiga shows back to back. Hata Januari ilivyopita hapo imekuwa ngumu, lakini kwake yeye kuna show kadhaa ambazo amepiga, lakini pia Februari tuna show ambazo pia tunaona kwamba mshikaji anakwenda kupiga. Kwa hiyo kauli yake ni kwamba haijamponza, inaonekana mshikaji anapiga mwingi sana, hata baada ya kusema kwamba yeye bana, heri afanye kazi mwenyewe na aachane na management gang gang, vitu kama hivyo. Mshikaji tunaona mwamba anatusua sana, na hata ukiangalia baada ya yeye kuzungumza yote, pia ngoma yake iliingia trending, ngoma zake zinaingia trending, na ni kitu ambacho sasa hivi kinaenda kuzoeleka kwamba Mtalibani Halisi bana ngoma zake zinaingia trending, kitu ambacho yani wasanii wengi sana hawezi kufika huko, mdogo wangu. Haina noma. Kwa hiyo hongera sana, ukiachana na kwamba huenda yani kwamba tuna guess ama tunachukulia kwamba huenda kama mshikaji ameweza kuwatupia dongo ama kuattack makamanda, ni kwamba anafanya vizuri, yote yasemwe, lakini mshikaji ni kwamba anafanya vizuri sana Mtalibani Halisi. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kuicheki ngoma, ni video na ni kali sana pale, fika YouTube ya Simba Zee pale ukute ngoma inaitwa Homa pale, search pale uweze kuangalia huyu pia usipitwe nyuma, kwa sababu ngoma ndio hiyo inaondoka mjini na bado wewe tu peke yako hapo uweze kuistream, share kwa watu wengi zaidi, pia ngoma izidi kwenda pale, tuone labda inaweza kuingia trending in time, kwa sababu sasa hivi ngoma ambazo zimetoka trending ni Shamba ya Kala Moto pamoja na Makamanda pale. Kuna ngoma pale ya Mtalibani Halisi pia ambayo pia ilipita na ikawa pia imeingia trending. Sasa hivi hatuna ngoma ambayo imeshtua hii wiki kuona kwamba inaingia trending inakuaje. Kuna ngoma ya Masauti pale na Otile Brown pia, I'm waiting, vitu kama hivyo, haijaingia trending, sijui itakuwaje. Wacha tuone nani ambaye ataweza kuingia trending wiki hii hapa. Yes, tumpatie maua ya kwake. Yes, comment yako ni gani? Dondosha hapo chini ya comment section, twende sawa kabisa. Mimi ni Captain Nyota na hii ni Captain Nyota TV. Haina vanga mzee baba, tupatane baadaye kwenye update nyingine. For now, enjoy Homa yake Simba Zee featuring Mtalibani Halisi. Oye.